Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Dangote kutokana na hizi stories kwamba oh, bwana kumbe na Esma si mtoto wake sijui nini. Mama Diamond mwenyewe amesema nilikuwa naenda kwa mamake Esma, tunatoka kule sijui nini
Mamake mzazi kwa mamake Esma.
kwa mamake Esma, unajua zile. Sasa watu wakasema kwamba he, kwa Mama Dangote tena sio mamake Esma. Wengine wakasema kwamba hapana, unajua Mama Dangote bwana, yule ni dada yake, aga anamuitaga mama Esma kwa sababu Mama Dangote akumlea nani?
Mlea Esma.
Akumlea Esma. Baba Diamond anasema alimlea Diamond na Esma na wengine wengine, yeye kama baba wa familia.
Na Esma na wengine wengine. Yeye kama baba wa familia.
Sasa hapo tunashindwa kuelewa Mama Esma huyo ambaye Mama Diamond kamsema ni yupi? Unaona, sasa maneno yameongelewa, lakini mwisho wa siku amemposti Esma akitangaza vitengezi vyake na kusema akuandika chochote, akusema tu aka hashtag pale Esma Platnumz. Alafu Esma akaja akasema yes my love. Mama Dangote hajajibu chochote. Sasa huyu hapa anasema kwamba hii redio ingefungiwa miezi 6 yote yasingetokea haya yote.
Kwamba ingefungiwa au isingefungiwa?
Kwamba hii redio ingefungiwa miezi 6 yote, labda angesema kwamba hii redio ingefungiwa, labda redio maana yake si ilifungiwa TV.
Okay, miezi 6 yote. Okay, sawa sawa. Okay, nimepata.
Umeingia sawa kwamba Mama Dangote una mapungufu ya elimu, una mapungufu ya dini, una mapungufu ya binadamu. Una roho mbaya sana. Anasema ukustahili kuitwa mama. Huyu hapa mwingine anasema kwamba mama tuletee ndugu yetu, kumbe anasema kwamba mama tuletee ndugu yetu, kumbe huyu Diamond ni Mchaga wa Marangu kabisa, Kinyange. Hebu fanya kumleta kabla ya mizimu haijamchukua. Anasema naam, almost miaka 30 hajaja kuhesabiwa. Hapo watu wanasema ile Nyange ni jina la Kichaga.
Watu wa Kichaga si Kinyange si wanajua wenyewe. Sijajua mimi bana majina hayo wao ndo wanasema hivyo kwamba ni kila mtu anakuja na kabila lake. Wengine watasema ni Waganda, si Nyange Nyange, si ni nini. Kila mtu anakuja na la kwake. Kwa sijajua mimi ni Wachaga wa nani. Mimi nimejua tu ni jina kama jina la Mzee Salum Idi Nyange.
Okay. Huyu hapa mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba Mungu angali anaangalia tu. Anasema kwamba hata Mungu angali anaangalia tu, ni siku moja watu watashangaa na watakumbuka haya masikukuu yote. Sijui ana maana gani. Umeingia sawa kwamba Yuda mwenye roho yake mjini, ila nyie hii familia yenu mtachomwa na mkaa, sio wa kuni, sio kuni.
Atachomoa vyuma.
Sasa mtachomwa na mkaa sio kuni. Umeingia sawa kwamba msitukane hivyo bwana, dada wa watu jueni kila unayemtukana humo mwenzio. Sijui ana maana gani. Huyo mwingine anasema kwamba wanamuziki wa nje wana maskendo ya kutisha, itakuwa hilo. Anasema wakina nani waliambiwa wameua wazazi wao ili watajirike, itakuwa hili. Kina nani hao?
Wanahisi wa Nigeria wale.
Wa Nigeria walete kwamba waliambiwa waliua wazazi wao ili watajirike, itakuwa hala kwamba itakuwa hili. Na kweli hadi sasa hivi ni matajiri balaa. Hili ni dogo sana, na bado wataibuka na lingine, na bado mtasubscribe, na bado mziki utaenda.
La, ya watu wana mambo kwamba wanamuziki wa nje wana maskendo ya hatari.
Skendo hatari.
Na bado mtaendelea kusubscribe na na muziki utatembea. Hatari.
Huyu hapa sasa kwamba kama huu hujawahi kudanga, weka mikononi. Umeingia sawa kwamba huyu mama yake mzazi ni mtoto wa damu, mtoto wa dada ndiyo mama yake Romi, hata rangi zao zinaendana. Kwamba huyu na huyu si mama yake mzazi, ni mtoto wa dada. Kwamba ndiyo mama yake Romi, hata rangi zao zinaendana, ila kamlea yeye. Alafu kwa sababu wana umaarufu ndio maana wanatumia hiyo Platnumz. Mpaka mwanae Taia, mpaka jina hilo si kwamba mpaka mwanae Taia anaitwa Taia Platnumz, kampa hilo jina, so usishangae.
Kwa hiyo anachosema kwamba Romi na Esma ni mtu na mdogo wake.
Eti Romi na Esma ndo mtu na mdogo wake kweli?
Huenda.
Labda. Kwa sasa kwamba Mama Dangote tuje kuchukua nini huko? Labda tuje kupunguzia laana, maana huko eti twende kwenye duka la Esma kuja kuchukua nini?
La Esma kuchukua. Jamani, watu na mambo.
Huyu anasema kwamba hii inaweza kumaliza kabisa. Alikuwa na mashabiki nchi za jirani, sasa hivi wengi wanamdharau. Tunaonekana Tanzania ni taifa la ajabu sana. Nimetoka kugombana nao huko. Anasema kwamba wanatuingiza saiti kwenye aibu kama hii, yani ni aibu tupu jamani.
Kwa maana yake ameingia kwenye page fulani ambayo ni ya watu wa nje.
Okay.
Wakaanza kumshambulia.
Wakaanza kumshambulia.
Kwamba wanatuingiza kwenye aibu ambayo hatuhusiki.
Kwa hiyo Mama Diamond kusema Mzee Abdul sio mzee wake na nili ameingiza nchi kwenye aibu.
Yaani anawakoroga watu, yani anawachanganya kwa sababu watu hawakutegemea kwa wakati huu hilo tamko litokee. Na kama ndio maana hata Mzee Abdul anasema kwamba ilikuwa ni mzuri sana wangeongelea kifamilia. Ni mbona issue ndogo sana.
Mzee Abdul.
Yeah.
Yeah.
Yaani ilikuwa tu ni issue ya kumwambia Mzee Abdul tunakuhitaji leo nyumbani muda saa 11 au hata usiku saa 12. Diamond anamfuata, hata mtu Diamond anamwagiza mtu kamchukua na gari yule mzee mlete hapa nyumbani. Anakuja analetwa, waanza kuzungumza sasa kifamilia. 1 2 3 4 5 6 7 8, nikarudi kaenda kila mtu akamaliza, kumbe ni hivyo. Basi sawa, nilikuwa sijui ila nimejua. Akamwambia sasa mzee, lakini usijali. Afu unamwachia hata kafungwa hata milioni 200. Ile ya kujua kama yeye yule mtoto ni wa kwake, wanamkatia fungu la kutosha kwamba mzee, hii hapa utakula kula kwa itakusaidia kwa mzee, usije ukajisikia vibaya au kusema si nini. Kwa mama ndo alifungukia, ndo hivyo. Kwa hiyo hatukutaka tuweke nje, tumeamua tuongelee kifamilia zaidi, Ili usije ukajisikia vibaya.
Familia zaidi. Sema tu lazima kuna wambea wangefikisha.
Yeah, wapo wangeongea
Yaani hata kama ingekuwa ni familia watu watano tu. Yani kweli
Au labda mzee angepewa hata fungu hata milioni 10 akaenda kule akaanza akapiga hata ndwanga kama anatumiaga hata kinywaji kidogo, angesema nimejua huyu sio mwanangu, lakini watu wangejua kumbe atumii vyombo.
hamna bwana Mzee Abduli sidhani hamna.
Okay.
Mzee mstaarabu yule.
Ya kuna mbona kawaida. Kwa hiyo mbona wazee wengi wastaarabu, mbona ni mstaarabu wazee wote ni wastaarabu, ila akishakunywa wanakuwaga ovyo wazee wengine. Lakini yule mzee sijawahi kumuona, siwezi kumfanyia interview mkakuta nanili. Mimi na labda atumii kweli kama Diamond ambavyo atumiagi yeye alivyokuwa anadai mara ya kwanza, lakini mara anasema anakunywa tena.
Sasa kwamba kwanza inasemekana ulichomoa mimba. Huu ni uuaji, kiumbe kisicho na hatia. Aibu hii. Mambo mengine sio ya kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani watu washakomalia point ya sehemu ndogo ndogo kwamba kwanza ulichomoa mimba.
Mzee Abduli acha.
Ni aibu hii. Ni aibu gani wakati ya miaka hiyo, miaka hata kutata 1986 hata 86 huko zamani huko mbali sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.